Wa watu. Kuna maneno yanatembea kwamba kwa uvumilivu na moyo wako ambao ni moyo wa ushujaa, Bwana anakwenda kubadilisha maisha yako. Sikia, Mungu ananiambia usiogope, anakwenda kukuinua na maneno yako yatakuwa matamu. Ukisema kila mtu atakushangilia. Alafu ninachokiona, kuna mwanamke anaanza kujuta, maana inaanza hatua ya kuinuka na Mungu kukubariki. Na hata kama kuna vitu ulikuwa unaona kwamba vimeharibika, Bwana ananiambia anaanza sasa. Ule umati unaoona ni umati utakaosababisha maisha yako yabadilike. Kwa mzee, sikia, huu umati unaoona ni kwa ajili ya nini?
Na
Umati unaoona ni kwa ajili ya nini?
Nagombea mwenyekiti wa mtaa.
Sasa sikia, ni kwamba Mungu ninayemtumikia ameweka tiki na watu wanakushangilia kwa ajili ya ushindi. Utaleta ushuhuda hapa, maana watu wanakushangilia. Ninaona kuna taharuki, lakini katikati ya taharuki watu wanakubeba, ile taharuki inatokea chini, alafu unaona kuna watoto wanne. Watoto wanne maana yake nini?
Sifahamu.
Lande zibu, can I prophesy? Nikaona mwanamke mmoja analia. Alikusudia mabaya, lakini Mungu anamwambia mabaya hayatokei kwako. Mungu anaweza kukupa hatua za kukuinua. Ni nini ninachokiona hiki?
Kuna mke wangu amenikataa na ananishtaki mahakamani mpaka sasa.
Una watoto wangapi?
Naam.
Una watoto wangapi?
Nina watoto wanne.
Ninayoyasema Mungu anayathibitisha kutoka kwenye madhabahu. Lakini ninachokiona wakati unapita kuna taharuki. Ya maana anasema yeye anagombea wenyekiti wa mtaa. Anapita lakini unaona kuna taharuki. Pamoja na ile taharuki anabeba, malaika sita wanambeba. Alafu anasema Mungu amemchagua. Na ninaona kibali kinaanza. Kuna vitu vilikuwa haviendi kwenye maisha yako, Mungu anaweza kuvifanya vianze kwenda kuanzia leo. Na wakati vinaanza kwenda, manake maisha yako yanabadilika. Lakini nikaona, oh my God, can I prophesy? Nikaona kuna wanawake saba ambao katika wanawake saba walikuwa wanalia kwa sababu katika maisha yao kuna historia ilikuwa imefutika. Lakini ile historia ambayo ilikuwa imefutika, Mungu ananionyesha kitu cha ajabu. Kuna wengine katika hawa wanawake wana vita ambao wanataka waondoke kabisa kwenye miji yao, lakini kuna wanawake ambao wana vita ambayo ile vita inafanana na vita ya yule mzee. Lakini Mungu ananiambia, mzee, leo hii kama Mungu aishivyo, huyu mwanamke popote atakapokwenda watamkatana, hakuna mtu atamsikiliza. Alafu wewe utapata kibali. Oh my God. Oh my God. I feel the presence of God. Above God is here. Kuna nguvu na upako wa Mungu mahali hapa. Kuna watu ambao mlikuwa kwenye maisha ya uchungu, lakini naona Mungu analeta furaha. Mungu analeta kicheko. Mungu analeta kitu ambacho hakikuwepo kwenye maisha yako. Na hili jambo linatokea leo, na leo utaanza ushuhuda mpya. Na kuna mtu niko namuona, ni mtu ambaye miaka kadhaa imepita alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hapendi mambo ya Mungu, lakini kilichotokea akatolewa kwenye madhabahu ya miungu ya wazazi wake. Na walipotolewa kwenye miungu ya wazazi wake, kwa sababu ndani yake alibeba kitu cha kimungu, ile miungu ambayo ilikuwa inamshikilia ikakosa mahusiano na nguvu ya kummanage, akakuta na kuwa na vita isiyo ya kawaida. Kondarabazaya retaya mahanda bazetea. Na alipofikia hatua hiyo, maisha yake yaliharibika. Amepita kwenye maisha ambayo ninayaona yanapokuja kwenye picha ya hali ya kawaida ni Something you cannot imagine, huwezi ukaamini, lakini ndio hali halisi ambayo imetokea. Na Mungu ananiambia leo historia mpya inaanza. Maana huyu mtu alipoanza hayo maisha, ninaona my God alitoka madhabahu ambayo ilikuwa hairuhusu mtu yeyote kwamba afanye anachokitaka, na akawa na vita na familia yake.
Rabashike Ramanduri Dasia.
Oh, yes.
Ilikuwa ni 2000 na mwaka 2000 kuelekea mwaka 2000, yani 99 kuelekea 2000 ndipo huyu mwanamke alizaliwa. Na alipozaliwa mama yake mzazi, ninaona alimfanya awe mtoto atakayekuwa sehemu ya kulishi madhabahu ya mama yake, na akajikuta na kuwa na vita. I don't think, asioni kitu kizuri ambacho akawa na vita kubwa sana. Lakini wakati yuko na vita, kuna kitu naona karabashanda madi. Mnajua kama Mungu asiponiruhusu wasisemi, lakini nikiruhusiwa nasema kwa sababu ni Bwana nataka asaidie mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nani ambaye alikuwa na miaka 2009, 2099 kuelekea 2000 alizaliwa, na alipozaliwa akawa ni mtu ambaye alikuwa na vita kubwa sana, na akawa na vita na mama yake. Mpaka hivi ninavyozungumza hauna maelewano na mama yako. Hauna maelewano na mama yako. Kuna nguvu na upako ambao uko hapa.
Oh, yes.
Lakini kuna watu watakaopokea majibu leo.
Yes.
My God. Kama upo kimbia mbele haraka. Kama uko takriban miaka 24, lakini wakati huo haukuwa kwenye dini hizi. Haukuwa kwenye dini hizi. Ninaona ulikuwa kwenye upande wa wenzetu wa Islamu, lakini sasa hivi umebadilika huko kwenye upande huu wa Injili ya Yesu. Kama uko, naomba, una miaka 24. Kama uko, naomba ukimbie haraka mbele. Na una matatizo mengi, lakini Bwana anataka afanye jambo. Niko hapa nasikia nguvu za Mungu. My God, can I prophesy?
Prophesy.
Rababasheke rama. Rimando boshaka.
Oh, yes.
Rito zamando ramando. Kila mtu ainue mikono yake juu.
Yes.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Siku ya leo ninatamani maisha yangu yawe na mabadiliko.
Siku ya leo ninatamani maisha yangu Yawe na mabadiliko.
Kila aina ya uchungu uliokuwa ndani yangu leo, huo uchungu unayeyuka kwa jina la Yesu.
Aina ya uchungu ndani yangu uchungu unayeyuka Kwa jina la Yesu.
Nisemage chochote ninachokiona au niache? Unavyosikia moyoni mwako, nisema au niache? Naam? Landa bashaka. Sikia. Wakati unazaliwa, ulizaliwa kwenye familia ya Kiislamu, lakini mama yako alikuwa na kikundi ambacho kilikuwa ni kikundi cha watu ambao wanapenda mambo ya ushirikina. Wakati huo ulikuwa haujui na ulikuwa ufahamu. Umekuwa na ulipofikisha umri fulani, mama yako mzazi wa kukuzaa, maana ninaona umezaliwa kwenye familia ya Kiislamu na mama yako ni Muislamu, na ulipofikisha umri kwa na miaka 4, walikaa kikao na lile jopo lake, wakakutoa wewe kwamba utakuwa ni sehemu ya watakaolisi kazi alizokuwa anazifanya mama yako. Lakini hii habari ulikuwa hujui, ninakwambia kwa sababu umesema niseme moyo wako uweze kujua. Na bahati mbaya ulikuwa unajiuliza kwamba hivi ni kwa nini mimi niko na vita? Na wakati ilipotokea hivyo, ulijikuta mahusiano na mama yako hayakuwa mazuri kwa sababu, can I prophesy?
Prophesy.
Kwa sababu mama yako ulipokuwa alikupeleka mahali, lengo la mahali alipokupeleka, alikupeleka ili uanze kuwa na mtu huyo, lakini aanze kukutengeneza kwa ajili ya kufanya vitu vyao. Unakumbuka? Unakumbuka? Ulipoenda kule moyo wako ulikosa amani. Manake mama yako alikupeleka kwa mganga. Alipokupeleka kwa mganga, akasema huyu mganga atakusaidia, lakini ukajikuta yule mganga akawa